Wanapokutana Waislamu wawili wakapeana mikono, madhambi yao yanadondoshwa kama inavyodondoka matawi ya mti iliyokauka kutoka juu ya mti. Yaani wewe leo unapokutana na ndugu yako ukampa mkono, madhambi yenu yanadondoshwa hapa, nyinyi wenyewe hamna habari. Hebu kidogo simama shekhe, kwa faida tu. Unajua unapokutana na ndugu yako Muislamu, jambo la kwanza ukutane naye kwa uso mkunjufu wenye furaha na kucheka, au sio bwana? Salamu alaykum, salam. Vipi hali yako bwana? Siku nyingi ya hatujaonana bwana. Vipi? Na ikiwezekana siku nyingi hamjaonana, umkumbatie maana. Ndio Abdullah Anas bin Malik anasema maswahaba walikuwa wamekutana muda mrefu hawajaonana, wanakumbatiana, wanapangusa vifua vyao, inaondoa vitu ndani ya vifua. Kisha unapokutana naye unampa mkono. Hii mkono kila ikikaa hapa ndio bora kwenu nyinyi. Mtume sallam anasema Mtume kwanza alikuwa hatoi hii mkono mpaka huyu bwana aitoe. Na kile ikikaa hapa ndo madhambi yenu yanadondoshwa hapa, nyinyi hamna habari. Yanadondoshwa, hamna habari nyinyi. Kisha umpe mkono tena ushike sawa sawa, maana yake nimefurahi, naona kitu, kuna nguvu, kuna afya hapa na furaha yote yani. Si leo wewe unakutana na ndugu yako Muislamu, kwanza unakutana naye salamu alaykum, salam, salamu alaykum, unampa mkono kwa mbali, hata kukaribia hapo hutaki kumkaribia. Na leo mambo ya corona haya yametokea na mingineo, assalamu alaikum, yani unapiga ngumi yani. Yani huyu bwana mimi siwezi kumpa mkono lakini lao nitatoa pesa mfukoni nitampatia, atachukua. Na pesa ndo mbaya zaidi kuliko mkono. Mkono tumetawadha, tumesanitize. Pesa imezunguka kwa watu wangapi hata ije mfikie huyu. Mimi nikitoa pesa hapa atachukua, lakini mkono wangu ataogopa. Hata kuna wengine unampatia mkono kwa kibri. Sasa kuna watu wa kibri naye wapo wamejaa tu. Unampa mkono, hebu leta mkono shekhe, anakupa nusu nusu. Maana yake wewe kamili haufai bwana, wewe hufai kupewa kamili, wewe ni mtu wa nusu yani. Na wengine wanamkuana hivi, wanamkuana hivi, hivi hivi. Hii hakuna hii, wanasema wanazuoni hii hakuna. Kumsalimia mtu mpe mkono, onesha nguvu. Na wengine wanamkumbatia na ndugu yake Muislamu, anamkumbatia kwa mbali na yeye hata hapo afiki hapo. Ya. Wengine wanakumbatiana kwa miguu. Wala haula wala, hii yote ni kinyume. Mtume anasema peaneni mikono, madhambi yenu yatafutwa kabla hamjaweza kutengana. Na hivyo ndio vile Mtume sallam alivyoweza kufundisha. Na jambo lingine ni Muislamu, mnapokutana nyinyi kama ndugu Waislamu, jambo la kwanza baada ya mshaweza kutoleana salamu ni mpate kujuana. Mnaswali katika msikiti mmoja muda mrefu, mnaishi katika mtaa mmoja, kila mara mnaonana mtaani, assalamu alaikum, assalamu alaikum, salam mara mbili tatu. Msimamishe ndugu yako Muislamu, mwambie bwana, mimi naitwa fulani. Yeye atakwambia bwana, mimi naitwa fulani, mimi naishi mahali fulani, nafanya kazi mahali fulani, mimi ndugu yangu ni fulani, ala ule mimi namjua bwana. Huu ndio Uislamu. At-ta'arruf awalan ya ikhwat al-iman, kujuana, introduction ni jambo la kwanza, ewe ndugu Muislamu.